Hata sijui nianzie wapi kuelezea, lakini kwa mara ya kwanza niliweza kumwona director akiwa na hofu sana. Kama inabidi uje kwanza tuongee, kwenye simu itakuwa kipengee. Lakini ananiambia Luka, sasa si unajua mpenzi wako Femi imefikia hatua inabidi anyoe upara. Si unajua stage ya mwisho ya kansa tu. Nikamwambia ndio najua. Sema sasa na wewe unatakiwa unyoe upara ili kuonyesha support. Si unajua mtu akiwa na kansa watu wake wa karibu wote huwa wanafanya kama kuonyesha support kwamba na wenyewe wameguswa na kitu ambacho amekipata. Kwa hiyo nikamwambia ni kwangu pia najisikia vizuri kuweza kufanya kitu kama hicho, kuweza kuwagusa watu wenye kansa kwamba jione tupo pamoja nao. Mimi kwangu hata mimi nijisikia faraja sana kuwa sehemu ya movement ya kuweza kuwapa moyo, kuwatia moyo watu wenye kansa.
Na siku ambayo sasa ndo natakiwa nishatumiwa script, kesho ndo siku ya kushuti na unatakiwa unyolewe pala. Femi anaumwa, na sio kusema ule ugonjwa anaumwa ni yeye ndo anaumwa, bali kavaa ile character ya kwamba anaumwa kansa na tunatakiwa tumsupport. Kwa kwangu nimeona ni sawa kama msanii nimebadilisha muonekano.
Mimi pia ni mhanga wa kansa. Babangu mzazi alifariki kwa kansa na nilimuuguza sana. Kwa hiyo nilikuwa najua yale mateso aliyopitia. Sikuwaza tena mara mbili, nilimwambia tu haina shida, nitanyoa. Kwa hiyo ninanyoa kwa ajili ya story ilipofikia, lakini pia kama alivyosema kwa support watu wa kansa. Naipenda sana nywele yangu. Naipenda sana nywele yangu, hii mvi yangu ni original. Watu wengi sana wananiulizaga umeweka dawa, si umefanya nini? Jamani, sijaweka, ni ya kwangu. Naipenda sana katika mwili wangu, ni kitu pekee ambacho nakipenda sana, lakini niko tayari kabisa kunyoa kwa ajili ya wapendwa wetu wa kansa. Naitoa nywele yangu leo na nanyoa kipara. Nawapenda sana watu wa kansa, nawapenda sana watu wote.
Nilificha hisia zangu but ilinitouch moja kwa moja kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao waliathirika na kansa kisaikolojia, kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye alikuwa anaumwa kansa, na kwa bahati mbaya nilimuuguza mwenyewe almost miezi 2 hospitali na hakupona. Alikuwa na kansa ya mapafu akafa. Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji support kwa namna moja ama nyingine. Kwa kwangu mimi ilinifanya, na hata siku na shoot ile scene ambayo Femi aliniambia kwamba ana kansa, nilivolia kwenye ile scene, it was real. Nililia. Nililia kweli kwa sababu nilijua kabisa kwamba hali ya mtu wa kansa kama ukuiwahi mapema haiponi.
Kwanza nataka niseme kwamba hii moment sikuitegemea kama itatokea, na wakati naandika hii script, unajua unavyoandika script kila siku unakuwa kila siku una create kitu kizuri na kipya. Hawa wasanii ambao wananyoa leo nywele hapa saluni ni watu ambao kwenye story walikuwa hawajui mwanzo. Mfano Femi alikuwa anajua toka mkataba wake unaanza, anajua kabisa yeye story yake mwisho wa siku atanyoa nywele. Lakini hawa wasanii wameingia kwenye story kwamba hawajui kama, yani kwamba katikati ya story labda nitanyoa nywele. Kwa hiyo mimi mkataba wangu mimi na wao ulikuwa ni mkataba wa kufanya kazi tu, kwa sababu kitu kama nywele, mwili mwenyewe, muonekano wako ni kitu ambacho ni hati miliki yako mwenyewe. Sasa story ilivyozidi kwenda mbele ikawa inataka hicho kitu. Kwa hiyo kwangu mimi kilikuwa ni kigumu sana. Nikawa nasema sasa watu mimi nitawaambiaje? Yaani itakuwaje mimi kwamba nianze kusema eti sasa mnatakiwa mnyoe nywele how? Mtu wa nywele zake ana vitu vyake, wengine wana kazi zingine, continue tu kwenye kazi zao zingine, kwa sababu mtu afanye jua kali tu, kwa sababu ni wasanii ambao wanafanya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni ngumu na ilinichukua muda mimi mwenyewe kwanza kufikiria, mimi mwenyewe kwenda kuapproach, kuwaomba, lakini sio hata niseme nini, nashindwa hata kuongea kwa sababu nilichokuwa nakiwaza kwenye kichwa changu sicho ambacho kimepokelewa. Yaani walivyokipokea tofauti na mimi ambavyo nilikuwa nawaza. Kwa hiyo kitu sijui nisemaje, namshukuru Mungu, yani ni wamebeba story yangu. Kitendo cha wao kukubali kunyoa, mimi naamini hii scene itakuwa best scene ever. Yani itakuwa scene itakayoishi kwa muda mrefu, kwa sababu tumetengeneza story ambayo watu wengi kweli wanaguswa kwenye jamii na ni ugonjwa ambao uko real. Kwa hiyo sisi tunaongea, tunafanya kama story, watu wanaburudika lakini wanajifunza na wana Hii, yani sio nisemaje, lakini ni sini ambayo inaonyesha upendo. Tumetengeneza sini ya kunyoa upara kumpa upendo kwa mtu mwingine. Yani huu ni upendo ambao tunaonyesha kwenye jamii kutokana na story ilivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba walimekubali kufanya hii sini. Sijui nisemaje, sina cha kuwalipa, huwezi kulipa nywele, huwezi kulipa chochote, yani huwezi kulipa kitu chochote kinachofanya wenyewe wakakubali kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ni upendo kutaka story iwe nzuri, kwa sababu kukataa ingewezekana, mtu angetoa sababu zake mwenyewe. Sijui yani nashindwa kuelezea, lakini
Niambie nitawezaje ishi bila wewe? Ili